Karibu sana mtazamaji wa Rabbi TV, hii ni Dondoo Michezoni na leo hii tunakwenda kutazama mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumamosi, Young Africans pamoja na Simba na Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-1, bao la Stephane Aziz Ki kwa mkwaju wa penalty pamoja na Gwede, lakini kwa upande wa Simba bao lilifungwa na Fredi, ambapo assist nzuri ya Clatous Chota Chama akaweza kuipatia Simba bao la kufutia machozi, bao moja, na mchezo kutamatika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa mabao 2-1. Niko na wachambuzi hapa, niko na Saidi bin Saidi pamoja na Thabiti hapa kuhakikisha tunapita na tathmini kwa uchache tu juu ya mchezo huo. Thabiti, mambo vipi?
Safi, kwema.
Wema, uko vizuri?
Mungu yu mwema.
Tuzungumze kipindi cha kwanza cha mchezo. Yanga walikuwa bora sehemu gani kuweza kuwapa nafasi ya kuondoka wakiwa mbele kwa mabao 2-0 half time?
Kwanza kabla kuangalia kipindi cha kwanza tunaomba tu ifahamike tu kwamba kilicho, yani mchezo kwanza kwa mimi haukuwa ni mzuri yani haukuwa wa kuvutia pande zote mbili, ila tu mbinu tu ndo zilionekana kwa kiasi kidogo. Pia kila timu ilijionyesha ni kadi tangu mwanzo wa msimu na mpaka tulipofika, yani uwezo wake ni ule ule. Tukianza hii katika kipindi cha kwanza tumeona Mwalimu Gamondi aliamua tu kuwaachia Simba kwa sababu Simba ni timu ambayo inasifika kwa kumiliki mpira, lakini alijua tu anamiliki upande wa nyuma, wakienda kufikia eneo la katikati pale ubora wao unapungua, especially kwenye nafasi za katika sehemu ya kumalizia, yani kule katika nafasi za mabao. Kwa hiyo Mwalimu Gamondi alijua tu ngoja niwaachie, nikishapata mipira mimi ndo nitajua nitafanyaje. Kwa Yanga pia imeonyesha kwamba alichokifanya kwenye mechi na Dodoma, pichi ilikuwa mbovu, lakini wao Yanga walisema kikubwa tutapata pointi 3. Kwa hiyo wametumia nafasi zao vizuri. Mchezo haukuwa bora, ila Yanga wametumia nafasi zao vizuri na wachezaji wameshika na maelekezo ya mwalimu, yani alichokiapply mwalimu Yanga wamekifanya kwa kiasi kikubwa. Simba ilikuwa mechi kama wameingia nayo na tempa kwamba lazima tushinde na tushinde ili iweje, tupunguze pressure sisi wachezaji, viongozi hadi kwa mashabiki katika kulevo mambo, lakini mchezo haukuwa wa kuvutia sana kwangu mimi.
Saidi, dakika 90 kwa ujumla kwako wewe mchezo umeuzungumza, umeutazamaje kwa kipindi cha kwanza lakini pia kipindi cha pili?
Ukiangalia mchezo ulikuwa so bora sana kutokana na kila timu ilivyojiandaa. Ukiangalia mchezo ulikuwa ni kama timu zilikamiana sana, yani Simba alikamia sana kwenye ule mchezo. Alikamia kivipi? Kama kawaida yao Simba, kipindi cha kwanza dakika za mwanzo wana force kupambana kutafuta magoli, lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kupata hayo magoli. Nafasi walizitengeneza, lakini kwa bahati mbaya umekuwa ni ugonjwa ule ule wa Simba. Akiwepo Freddy Kouablan, akiwepo Jobe, bado nafasi zinakosekana. Yani kuziconvert kwa magoli inakuwa ni tatizo. Alkadhalika vile hata katika ile mechi wameanza kina Saido, wameanza kina Kibu, lakini nafasi zilipatikana, kwa bahati mbaya hawakuweza kuziconvert kwa magoli. Kwa hiyo bado tatizo la Simba liko pale pale, bado wachezaji wa kumaliza mechi wamekosekana. Kwa hiyo unaona pamoja na kujitahidi kipindi cha kwanza kutengeneza nafasi, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kuziconvert. Kama alivyosema hapo
Thabiti.
Thabiti kwamba Simba ni kama waliutawala mchezo. Yes, waliutawala, lakini kwa bahati mbaya hawakuwa na plani nyingine kuweza kufanyaje kuconvert nafasi. Bado kocha wa Simba Benchika amekuwa na matatizo hayo, yani kwamba timu inacheza lakini kwa bahati mbaya kupata matokeo ya ushindi imekuwa tatizo kutokana na aina ya wachezaji wake ambao wanao. Wamekuwa na makosa mengi kwenye swala zima la kumalizia. Kwa hiyo unaona Simba kwa kiasi chake walitengeneza nafasi, lakini kuzimalizia kutokana na aina ya wachezaji waliokuwa nao ndio tatizo. Na kocha amekuwa sasa hivi akiamini anaanza na force number 9. Kuna muda unamwona Kanuti anacheza kama namba 9 kutokana pia na kimo chake, lakini pia atakuofa kama timu ikiwa haina mpira atakuja kukaba, lakini timu ikiwa na mpira anaenda kuongezeka kuwa kama namba 9, na uzuri wake pia ni mrefu, ana uwezo wa kupiga mipira ya juu ikija close anapiga kichwa, na uliona kipindi cha kwanza dakika za mwanzo kabisa aliweza kukosa goli la wazi kabisa ambalo alipata, ilipigwa close, alipiga kichwa ambapo Diarra alikiona, lakini ukiangalia Kanuti kwa kiasi chake alifanya bora sana, lakini ndio hivyo, sio typical number 9. Kwa hiyo mwisho wa siku inapelekea Simba kukosa ushindi, lakini walicheza vizuri sana. Gamondi master plan kama unavyojua, unaona hachezi mpira mzuri sana katika mchezo, lakini unaona plani zake zina win. Nilisema hapa, unajua Gamondi katika ule mchezo alicheza kama Mamelodi Sundowns alivyocheza nao. Mara nyingi anakuwa nyuma, hataki kubishana na wewe, lakini anacheza kwa plani kwamba nikiwa na mpira nakuwa na madhara zaidi.
Na watu ambao wana uwezo wa kupitisha mipira sehemu ambayo ni sahihi. Aziz Ki amekuwa akifanya hivyo. Akipewa mpira kilisifu anaangalia ni upeleke wapi, anaupeleka sehemu ambayo itakuwa na madhara zaidi, zinatengenezeka nafasi, mwisho wa siku anaziconvert kuwa magoli. Hata goli la kwanza ambalo Aziz Ki alilipata, unaona ule ule mfumo ambao Aziz Ki, Gwede pamoja na Mzize wao watatu wana pace kuanzia juu. Unaona bwana mdogo Hussein Kazi anafanya makosa, Aziz Ki anapola mpira, anaingia kwenye box, anamtegea bwana mdogo ambaye hana uzoefu mkubwa kwenye dabi, anafanya makosa, inazaa penati, mwisho wa siku Yanga wanaongoza goli, wanapata goli la kwanza. Na wewe unaona kabisa katika ule mchezo Gamondi alicheza na plani ambazo siku zote huwa anaingia nazo kwenye mechi kubwa kama hizi. Mwisho wa siku plani ikaja ikatik, Gamondi akaibuka na ushindi katika ule mchezo.
Yanga wamefikisha pointi 58 kama nitakuwa sahihi kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tunaweza kusema kwamba matumaini ya Yanga kutoa ubingwa kwa msimu huu inaweza ikawa imezidi kwa asilimia kubwa kwamba ubingwa huo hapo sasa tunakwenda kuuchukua.
Ya, tuseme tu asilimia kubwa, tutoe wazi, tuseme kama 90% ya Yanga, kwa sababu mwenendo wake wa kwenye ligi binafsi unaridhisha kwa kila mtu kwamba yani si hatujui lini atapoteza pointi yoyote hata ikiwa moja tu, sababu ana mwendelezo wa kushinda mechi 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 mechi. Yani kwamba tulitegemea hata kwenye dabi kidogo ndo angesimamishwa. Sasa na hii amepata matokeo. Sasa si uwezi, yani sijui nini kitatufikisha tufikie kwamba akija labda Kagera nani kwamba anaweza akamsimamisha Yanga, na Yanga amekuwa hachagui uwanja mkoani wapi hali gani, amekuwa anashinda. Kwa hiyo asilimia kama 90 Yanga anaenda kwenye resi, anaenda vizuri.
Yanga wanaenda kunyanyua ubingwa, wanaenda kunyanyua makwapa Saidi.
Bado kuamini mapema, lakini kama alivyosema hapo Thabit kuwa kwa 90% Yanga ni kama bingwa, anaenda kuchukua ubingwa. So bingwa anaenda kuchukua ubingwa sababu bado hajathibitika kwamba Yanga ni bingwa. Lakini ukiangalia kwa mwenendo ambao Yanga wanaenda nao ni kama pia katika kila mchezo wanacheza kibingwa. Unajua Mwanaidi, ukiweza kucheza kwenye hali yoyote ya uwanja, yani wewe unacheza kwenye hali ya kibingwa zaidi, kwa sababu watu wengi walifikiria Yanga anaenda kusimamishwa na Singida kutokana na uwanja ulikuwa umejaa maji, lakini hebu angalia Yanga amekuja kuprove kwamba anaweza kucheza kwenye hali yoyote, anaibuka ushindi, tena ushindi wa goli nyingi, goli 3. At least watu wangejua ba goli 1, goli 2, lakini ni goli 3 kwenye uwanja wenye hali namna ile. Unawezaje kupata ushindi tena na timu ambayo ina wachezaji wazoefu na wenye hadhi ya hali ya juu kama Singida? Ukiondoa kuna kina BMS Kalno wapo kule wa kimataifa, sijui umeelewa, wapo kule wachezaji wengi ambao wana uwezo mkubwa sana na uzoefu wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo unaona Yanga ameprove hilo kwamba kwenye hali yoyote anaweza kucheza, lakini pia ukiangalia hana mechi ngumu ya kutisha huku mbele, kwa sababu kashamaliza na Azam alipoteza, lakini pia Simba tayari kashamalizana naye. Kwa hiyo mechi ambazo anaenda kukutana nazo ni mechi ya watu wa daraja la kati. Kwa hiyo unaona kabisa Yanga kwenda kupoteza tena michezo ambayo iliyobakia labda hata mmoja au hata pate suluhu ni ngumu, japo kwenye mpira lolote linafanyaje linaweza likatokea. Yes.
Haya bwana, mtazamaji wa Rabbi TV, hiyo ilikuwa ni tathmini fupi kuhusiana na mchezo ambao ulipigwa siku ya Jumamosi kati ya Yanga pamoja na Simba, na matumaini yalikuwa makubwa sana, labda Simba anaweza akamzuia Yanga, lakini mwisho wa siku kitu kizito kimeweza kumpigwa kichwani, na tunasema sasa hivi matumaini yamezidi kupotea kabisa kwa mashabiki wa Simba na Yanga. Matumaini ni makubwa kuweza kutetea ubingwa wao ambao waliuchukua msimu uliopita wa ligi kuu soka Tanzania bara. Tathmini tumeipata hapa kutoka kwa Thabiti, lakini pia Said bin Saidi amezungumza hapa. Mchezo haukuwa kuvutia sana, lakini mwisho wa siku aliye bora ameondoka na matokeo mazuri kwenye huo mchezo. Na kikubwa cha kukumbusha mtazamaji wa Rabbi TV ni kwamba Yanga wameandika historia nyingine, Wamempiga mtani ndani na nje.
Yeah.
Yes.
Mchezo wa nyumbani, Simba akiwa nyumbani amekula chuma 5, lakini Simba akiwa ugenini amekula chuma 2-1. Kwa hiyo ni rekodi ambazo Yanga anazidi kuziandika kwa mtani wake kila siku ambavyo zinazidi kwenda. Hii ni Rabbi TV na hapa tulikuwa kwenye dondoo za kimichezo. Langu jina ni Mwanaidi Ramadhani Ali, mpaka wakati mwingine, bye bye.